Haleluya, Bwana Yesu na asifiwe. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, Mungu ni mwaminifu. Mungu kiukweli ni mwaminifu, ametusaidia. Unaona, hatimaye tena tumefanikiwa kuvuka mwaka. Hatimaye Mungu amekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu. Mungu amekuwa kimbilio kwenye maisha yetu. Sijui binafsi mimi niseme nini, lakini na uhakika kila mmoja wetu ukijaribu kucheck maisha yako unazo kila sababu za kumwambia Mungu asante. Yaani Mungu asante kwa sababu kuna nyakati ulikuwa haujui kabisa kama kesho itafika, lakini ulivuka. Kuna nyakati ulikuwa haujui kabisa kwamba unaweza ukatoboa mahali fulani, unaweza ukafika kwa hali uliyokuwa nayo ama kwa mazingira ambayo yalikuwa yamekuzunguka, lakini angalia umevuka salama. Pamoja na yote ambayo umekutana nayo, lakini angalia swala la uzima wako, swala la usalama wako. Idadi kubwa sana ya watu tumewaacha mwaka 2022, wengine ni ndugu zetu. Kuna ndugu yetu mmoja tupo naye hapa madhabahuni tunashiriki naye, aliniambia ndani ya mwezi huu wa 12 amepoteza ndugu zake watano. You can imagine. Yani kwa mwezi mmoja amepoteza ndugu watano, wamefariki dunia. Sasa huyo ni mmoja, lakini watu wengi sana wamepotelewa na wapendwa wao. Kuna nguzo za muhimu ambazo zimeanguka kwenye maisha yao. Wengine ni wazazi, wengine ni watoto, wengine ni watu tegemezi kabisa ambao walikuwa wanawategemea, lakini ndio hivyo hawapo tena. Unanielewa vizuri. Lakini mimi na wewe ni nani? Kwa nini tupo hai? Kwa nini bado tuna pumzi? Kwa nini Mungu ameturuhusu tuvuke? Unajua, kati ya vitu ambavyo huwa ni vigumu sana, kuna watu huwa wanachukulia sana kawaida. Kati ya vitu ambavyo huwa ni vigumu sana kwenye maisha yetu, especially maisha ya kiroho, ni swala la kuvuka kutoka season moja kwenda kwenye season nyingine, kuvuka kutoka kwenye majira fulani kwenda kwenye majira mengine, kuvuka kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Yaani kama vile ambavyo shetani anapambana usiamke asubuhi, mapambano yake ambavyo yanakuwaga makali sana nyakati za usiku. Imagine anavyopambana usivuke mwaka. Kama anapambana usione siku mpya, vipi kuhusiana na kupambana ama mapambano yake juu yako kuhusiana na kuuona mwaka mpya? Shetani amekuwa busy sana. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu huwa hatuoni kwenye macho ya rohoni, sometimes tumekuwa tukichukulia hivi vitu ni kawaida. Tunakuwa tu tunachukulia poa, tumeamka tunachukulia poa, tumevuka mwaka tunachukulia poa. Lakini Mungu atusaidie. Na Mungu anapokuruhusu kuingia kwenye season mpya ama kwenye majira mapya, huwa ana kitu kipya pia kwa ajili yako. Hakuvushi tu kienyeji kwamba uvuke uendelee na maisha yako ya kawaida, hapana. Amekuruhusu uvuke, amekuamini. Wengine wameondoka, lakini amekuruhusu wewe. Imagine kati ya watu 10 labda 9 hawapo, wewe peke yako umeruhusiwa kuvuka. Una kitu cha pekee. Na sio kwamba walioondoka ni wabaya sana, sio kwamba walioondoka ni watenda dhambi hawafai, hapana. Huenda wakati wao umefika. Lakini vipi kuhusu wewe? Kwa nini mpaka sasa upo hai? Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akamuondoa mtu au akaruhusu mtu aondoke kwa sababu haoni utekelezaji wa kile ambacho ameweka ndani yake. Biblia, neno la Mungu linatuambia hivyo. Mti usiozaa unakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo wakati mwingine hata walioondoka kuna njia nyingi sana ambazo zimeondoa. Kuna sababu nyingi ambazo zimeondoa. Lakini kati ya sababu nyingine ambayo imekuwa ikiondoa watu ni kwamba hauishi kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unakuwa hauna sasa faida, haumzalii Mungu matunda. Na ndo kitu ambacho nitaendelea kukiomba sana kwa mwaka huu mpya 2023. Tuwe na faida mbele za Mungu. Tuwe na faida. Tuwe na sababu ya kumuonyesha Mungu kwa nini ametuacha tuwe hai. Yaani uhai wetu mpe Mungu utukufu. Neno la Mungu linasema kuishi ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuone hiyo faida ya kuishi kwetu. Mungu ni mwema. Tuna maneno mengi sana ya kushukuru. Natamani hata ningeruhusu tungekuwa tunapatikana pamoja hivi, ningeruhusu kumpa mtu kila mmoja azungumze, nimpe mtu muda kila azungumze kila mtu. Watu wana mioyo ya shukrani. Naamini kabisa hata wewe una moyo wa shukrani. Haujavuka kwa akili zako. Pamoja na yote ambayo umekutana nayo, una moyo wa shukrani. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo kama madhabahu ya siri za Biblia, okay, asante Roho Mtakatifu. Hili neno limenijia sasa hivi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kama madhabahu ya siri za Biblia, sio mimi peke yangu, sio wewe peke yako, ama sio watu fulani peke yao. Kama madhabahu ya siri za Biblia, tuna neno la shukrani, lakini pia yatupasa tuwe na sadaka ya shukrani. Hiki ni kitu Roho Mtakatifu amezungumza na mimi sasa hivi. Yatupasa tuwe na sadaka ya shukrani. Waliponywa wakoma 10 na Yesu. Ukisoma kwenye Agano Jipya, wote baada ya kuponywa na Yesu waliondoka, lakini mmoja tu alirudi kwa Yesu akamwambia Yesu asante, asante. Yesu akaumia ndani yake, akasema Wale kenda wako wapi? Wale tisa wengine wako wapi? Yesu huwa anatafuta moyo wa shukrani, mwenye moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwenye ukoma aliyeponywa mmoja na akarudi kwa Yesu, Yesu alimzidishia, alimuongeza portion nyingine ambayo wale tisa walivyoondoka hawajaipata tena. Lakini huyu mwenye moyo wa shukrani alivyorudi, Biblia inatuambia alizidishiwa. Sadaka ya shukrani inazungumza sana mbele za Mungu. Ni sauti ya imani kumshukuru Mungu kwa kila kilichofanyika kwa mwaka 2022. Okay. Neno la Mungu kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Katika kila jambo. Tumefiwa, tumepoteza wapendwa wetu, tunamshukuru Mungu. Tulipita kwenye umasikini uliokithiri, tunamshukuru Mungu. Tulipita ama kupitishwa kwenye magonjwa, tunamshukuru Mungu. Biashara zetu hazikwenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Mahusiano yetu yaliharibika, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na madeni kupita kiasi, tunamshukuru Mungu. Kitendo cha kumshukuru Mungu ni kitendo cha kumkaribisha Mungu karibu yako zaidi. Na kwa sababu Mungu anapenda kushukuriwa, unapomshukuru Mungu, Mungu anatengeneza muujiza mwingine kwenye maisha yako ili uendelee kuwa na desturi ya kumwambia asante, ya kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kufika hapa. Hatuchukulii hivi vitu kwa kawaida. Haikuwa rahisi. Kama madhabahu ya siri za Biblia, tutaandaa sadaka. Na kwa sababu Roho Mtakatifu amelileta mapema hivi, sasa nadhani tutaweka utaratibu mzuri. Iwe siku gani ili tufanye kwa pamoja. Tufanye jambo hili kwa pamoja. Isingependeza kwa sababu sisi tayari ni Mungu anatutazama kama timu moja. Yaani Mungu amekuleta hapa sio kwa bahati mbaya, anatutazama kama timu moja. Kwa hiyo ili jambo lisifanyike mmoja atoe leo, mwingine kesho, mwingine, natamani tutaweka utaratibu mzuri. Tutakuja kutoa kwa siku moja, tutakuja kutoa kwa mara moja. Yaani ndani ya siku moja ikiwezekana wote tuitoe, tuiachilie, alafu kukawe kuna maombi maalum kwa ajili ya hizo sadaka za shukrani. Hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amezungumza na mimi sasa hivi. Hakikupangwa kabisa katika maongezi yetu, hakikupangwa kabisa katika mahubiri ambayo tunakwenda kuyahubiri kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye tayari, aliye na moyo wa utayari kwa hili jambo, atashiriki jambo hili. Sio la lazima sana. Swala la kumshukuru Mungu ni swala binafsi, na kushukuru Mungu ni sauti ya imani. Unaamini kabisa ametenda na atatenda kwa ambayo tunayategemea. Unajua tulitoa maelekezo namna ya kuandika mahitaji yetu ama mipango, malengo ambayo tunataka Mungu atusaidie yatimie. Watu wameandika mengi, watu wamenitumia madhabahuni, lakini nilikwambia ukinitumia basi Mungu akusaidie. Kama umependa kunitumia ni sawa, lakini vizuri zaidi ukiandika kwenye notebook yako, halafu tunayaombea kwa pamoja. Kwa hiyo moja baada ya jingine. Mimi naweza nikabahatika nikalitaja hapa katika maombi, lakini hata kama sijalitaja, nilikwambia katika maombi utaweka mkono juu ya notebook yako. Aidha utaishikilia ninapokuwa ninaomba au utaweka mkono juu yake, na Mungu anatazama. Jicho lake halizuiliwi na kitu chochote. Mungu anatazama ulichokiandika. Na nilikusomea, nadhani nilikusomea somo lililopita, nilikwambia Mungu anatujibu hata kabla hatujamuomba, kwa sababu anayajua mahitaji yetu. Kwa hiyo kile kitendo hata kabla hujaandika mahitaji yako, wakati bado yako moyoni, Mungu alishayaona. Wakati unayaandika, Mungu alishayasoma. Kwa hiyo Mungu anajua. Usije ukahisi kwamba Mungu hajaona, Mungu haoni, labda haujanitumia madhabahuni kwa hiyo unahisi hayatajibiwa. Hapana. Mungu alishayaona mahitaji yako tangu yapo kwenye mawazo yako. Anayajua mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tushirikishane bila kupoteza muda. Naona ibada yetu inaweza ikawa ndefu kidogo, lakini Mungu atusaidie twende na muda. Tushirikishane haya maneno mawili, na kama Roho Mtakatifu atatupa ruhusa basi tutasogea zaidi. Naomba nikusomee neno la Mungu kitabu cha Zaburi, Zaburi 37 mstari wa 5. Zaburi 37 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia hivi, na ni Mungu anazungumza na sisi. Anasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Na ndo kitu ambacho tunaenda kukifanya madhabahuni kwa siku ya leo. Tunamkabidhi Bwana njia zetu, njia za kibiashara, njia za kikazi, njia za kupata uchumi mzuri, njia za kujenga nyumba, njia za kupata magari, njia za kupata ndoa, njia za kupata afya bora, njia mbalimbali za Mungu kutusaidia kulipa madeni, mikopo tulionayo, njia mbalimbali. Tunamkabidhi Bwana leo, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwaka mpya.
Tunamkabidhi Bwana. Anasema mkabidhi, mkabidhi Bwana njia yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali, tuongezee uzito kwenye hili neno ambalo tumelisoma. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ukipata nafasi ya kusoma kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Lakini mstari wa 3 ambao ndo tumeuzingatia, Biblia inatuambia mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo kila sababu za kumkabidhi Bwana. Kuna watu wanakabidhi vitu vyao. Si unaona hivi wewe umeandika, umesogeza jambo hili madhabahuni. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wanaenda kwa wasoma nyota, kuna watu wanaenda kwa wanadamu wenzao kutafuta msaada kwa ajili ya mwaka mpya. Na lazima kunakuwa kuna roho ya uharibifu. Ni lazima kunakuwa kuna roho ya uharibifu. Kuna roho za kafara, kuna roho za kutoa uhai wa watu. Kuna mambo mengi yanatokea. Na wenzetu wamekuwa na bidii, wamekuwa na juhudi kubwa sana. Bidii na juhudi ya kwanza ambayo wamekuwa nayo ni swala la kutii sadaka ambayo wanatakiwa watoe. Wanatoa kafara. Lakini bidii ya pili ambayo wamekuwa wakijibidiisha katika mambo yao ni swala la kufuata kanuni. Akiambiwa atembee peku, atatembea peku. Akiambiwa asile chakula fulani, akiambiwa atembee kinyuma nyuma, akiambiwa alale chini, asilale kwenye kitanda chake, na ni tajiri mkubwa kabisa, atafanya hivyo. Wanafuata kanuni ili wafanikiwe. Mafanikio ya mjinga, kufanikiwa kwa wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kuzifuata kanuni na maelekezo yote ambayo tunayaelekeza madhabahuni. Na haya ni maombi ambayo tunakwenda kuyaomba. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeshiriki kutuma hitaji lako, lakini zaidi sana Mungu akubariki wewe ambaye umeandika mipango ya mwaka mpya. Mungu akusaidie katika haya maombi tunavyoenda kuanza kuomba. Mungu akusaidie. Zingatia sana kwamba nguvu za Mungu zipo hapo ulipo. Mimi naomba, lakini nguvu za Mungu zipo hapo ulipo. Haijalishi umbali tulionao. Sijui kama unanielewa vizuri. Haijalishi uko umbali gani na mimi, lakini maombi hayana mipaka na maombi hayana umbali. Mimi naomba maombi yanafika hapo hapo ulipo, na nguvu za Mungu zitakuwa kwenye mkono wako na mikono yako utakapogusa mahali ambapo umeandika mahitaji yako. Kuna watu wameandika mahitaji, kuna watu wameandika malengo na mipango. Mungu anakwenda kuingilia kati. Jiandae na tunaingia kwenye maombi. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umeufanya kwa ajili ya utukufu wako. Tunazo kila sababu kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu kwa sababu ya matendo makubwa na ya ajabu ambayo umeyatenda kwenye maisha yetu. Ukweli ni kwamba kuna vitu umefanya ambavyo hatukuwaza tungefikaje, hatukuwaza vingetendekaje, lakini kuna namna umetusaidia Jehova, kuna namna umetuvusha pamoja na magonjwa ambayo tulikuwa nayo, pamoja na shida ambazo zilitufunika na kudharaulika, pamoja na hali ya madeni na kudaiwa kwa kiwango kikubwa, pamoja na madhaifu mbalimbali ambayo tulikuwa nayo, pamoja na uchumi kuyumba, lakini kuna namna ulitusaidia, kuna namna ulitusaidia. Umesema unapenda mioyo ya shukrani, na sisi tuna kila sababu kama madhabahu ya siri za Biblia. Nimesimama kama kuhani, nimesimama kama mtumishi wako uliyenituma kutamka ahadi zako mbele ya kila mmoja atakayenisikia. Kwa pamoja tunasogeza shukrani zetu. Kwa pamoja nasogeza shukrani za huyu mama, nasogeza shukrani za huyu baba, za binti, za kijana huyu, za mtoto huyu. Nasogeza shukrani zetu zote madhabahuni pako, madhabahu takatifu ambayo uliichagua mwenyewe. Tunasema asante kwa sababu haikuwa rahisi, to be honest. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Mioyo yetu ni mashahidi, hata kama tusiposema kwa kinywa chetu, lakini mioyo inathibitisha kwamba haikuwa rahisi. Kuna mahali ulituvusha, mahali ambapo adui alisema hatutavuka. Kuna mahali tulitoka, adui alisema hatutatoka. Kuna mashimo ambayo yalichimbwa na adui wakisema tutazama na hatutatoka. Lakini kuna namna Jehova ulituvusha. Walitufungia kwenye milango ambayo ilikuwa na mateso makubwa sana kwa huu mwaka uliopita.
Lakini kuna namna Jehova ulifungua milango, kuna namna ulituma malaika zako na wakatusaidia, kuna namna ulituma na kuachilia nguvu zako zikatukomboa kwenye nguvu za giza na nguvu za wachawi na nguvu za mateso. Baba, katika jina la Yesu, yako mapando ya magonjwa ambayo yalipandwa na adui kwa ajili ya kuondoa uhai wetu kwa kigezo cha magonjwa, lakini kumbe ilikuwa ni nguvu za giza. Lakini Jehova ulituvusha. Kuna namna tunapumua saa hii, kuna namna Bwana tumefunguka, kuna namna tuko wazima. Tunasema asante, asante. Tuna moyo wa shukrani, tunazo kila sababu za kukushukuru kwa sababu ya mengi ambayo umeyatenda na kuyafanya kwenye maisha yetu. Baba, tuko mbele zako, ninasimama mbele zako mfalme wa amani, kama neno lako linavyosema, tukukabidhi njia zetu, tukukabidhi mambo yetu, na wewe utafanya, utatenda. Tunasogea mbele zako, ikiwa ni siku ya kwanza, ikiwa ni mwezi wa kwanza, ikiwa ni mwaka mpya, Bwana, tuko mbele zako. Yako mahitaji mbalimbali ambayo watoto wako wanayo. Viko vitu vingi Jehova ambavyo wanatamani vitokee pia kwenye mwaka mpya. Labda walitaraji vingetokea kwa mwaka ulioisha, lakini mambo hayakwenda sawa. Baba, tuko mbele zako tena, tuko mbele zako tena, tuko mbele zako tena. Yako mahitaji mbalimbali. Watoto wako wanataka wafanikiwe. Kuna watu wanatamani wakue kiroho. Kuna watu wanatamani watengeneze mahusiano yao na wewe Bwana, wakawe vizuri kiroho. Kuna watu wanataka wajazwe na Roho wako Bwana. Kuna watu wanatamani ujenzi wakamilishe. Kuna watu wana miradi mbalimbali kwenye maisha yao. Kuna watu wanawekeza fedha kwenye miradi mbalimbali. Kuna watu wanafanya uwekezaji wa kiwango kikubwa kwa sababu wanakuamini wewe utakayetenda kwenye maisha yao. Kuna watu wanatamani waingie kwenye ndoa, wamekuwa wakihangaika na mahusiano ambayo yamekuwa yakiharibu hatima za maisha yao. Na kwa mwaka huu Bwana wanatamani waingie kwenye ndoa ambazo ni wewe Bwana utazithibitisha na muhuri wa mbinguni. Bwana, na ukawaweke katika fungu la walio haki. Wale wote ambao wanatamani uponyaji Bwana, wamekuwa wakiteseka na kuteswa na magonjwa mbalimbali. Familia zao zimekuwa zikisambaratika, mambo hayaendi vizuri, hakuna ushirikiano, hakuna uelewano na maelewano mazuri kwenye familia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninachokitangaza kutoka madhabahuni na ulichoniruhusu nikiseme Bwana, ya kwamba uko upendo mpya ambao unakwenda kuchipuka katika familia ambazo zilikuwa zimesambaratika. Baba, katika jina la Yesu, niseme nini juu ya ndoa ambazo unakwenda kuzitengeneza? Kuna watu walikuwa wamefikia level kabisa hata ya kuandikiana talaka. Kuna watu walikuwa wamefikia level kabisa ya kuachana. Lakini Bwana, asante kwa sababu ya marekebisho yako. Asante kwa kitu ambacho unakwenda kukitenda kwenye ndoa. Asante kwa kitu unachokwenda kukifanya kwenye mahusiano yao. Bwana, hakuna kuachana, ninakataa kwa jina la Yesu. Ndani ya mwaka 2023 Bwana, hakuna kuachana kwa jina la Yesu. Ziko ndoa ambazo unakwenda kuzitengeneza, ziko familia ambazo unakwenda kuzirejesha tena. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wanaohitaji kujazwa na nguvu zako, nao unakwenda kuwajaza na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninakemea roho zote za magonjwa, ninakemea roho zote za uharibifu kwenye afya zao Baba, katika jina la Yesu. Ninatamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uponyaji kwenye afya zao, kuanzia utosi mpaka unyayo wa miguu yao katika jina la Yesu. Iko damu ya Yesu ambayo inapita, iko damu ya Yesu inayopita, iko damu ya Yesu inayopita kwenye mishipa, iko damu ya Yesu inapita kwenye nyama zao, iko damu ya Yesu inapita kwenye miili yao na kurekebisha chochote ambacho hata daktari alisema hakiwezekani, lakini kwako yote yanawezekana Bwana. Hakuna jambo lolote gumu ambalo haliwezekani mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuseme nini Bwana juu ya watu ambao unakwenda kuwapatia kazi Baba, katika jina la Yesu? Haijalishi wametafuta kazi kwa muda gani, haijalishi wametafuta kazi kwa kiwango gani, lakini Jehova, kwa 2023 Bwana umeahidi unakwenda kuachilia kazi, na unakwenda kuachilia kazi bora, unakwenda kuachilia kazi kwa kila mmoja aliyekuwa anatafuta kazi, haijalishi vigezo na viwango alivyo navyo. Tunachoamini ya kwamba Jehova unakwenda kuachilia kazi, unakwenda kuwapa kazi maeneo mbalimbali. Bwana unakwenda kusikia haya maombi katika jina la Yesu Kristo. Wapo ambao Jehova wanatamani waonekanie kwenye biashara zao, wanatamani wakue kwa viwango vikubwa, wanatamani waendelee mbele Jehova, wanatamani ukawasaidie kwenye mitaji ya kuanzisha biashara, wanatamani wakasafiri nchi mbalimbali Bwana kwa ajili ya kufanya biashara na uwekezaji. Ninatamka hili kutoka madhabahuni. Bwana unakwenda kuwasaidia, Bwana unakwenda kuwawezesha, Bwana unakwenda kuwainua, Bwana unakwenda kuwapigania, unawapatia connection ambazo Bwana hawakuzitegemea. Kuna watu watakutana nao Bwana ambao watawashika mikono na kuwasogeza katika hatima zao katika jina lipitalo majina yote, Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu unakwenda kutengeneza uchumi Bwana. Haijalishi uchumi wa nchi utaharibika, haijalishi uchumi wa dunia utaharibika, ninachokijua ya kwamba una uwezo wa kumsaidia mtu wako na akasurvive katika kipindi cha hali yoyote. Neno lako linasema ijapo nchi itatetemeka, milima itatetemeka, lakini Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Chochote kitabadilika katika nchi, chochote kitabadilika katika dunia, lakini tumekutumaini wewe Bwana ambaye ni ngome imara, hatutatikisika Jehova. Asante kwa sababu unakwenda kuwasaidia Bwana walioandamwa na madeni kwa jina la Yesu. Unakwenda kuwapa msaada Bwana. Kuna namna unakwenda kuwasaidia. Kuna watu wanaandamwa na roho za mauti Baba, katika jina la Yesu tunakataa roho za mauti katika familia zao. Ninakataa roho za mauti, ninakemea roho za mauti ambazo shetani amezipanda, ambazo shetani amezitega katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakayetolewa kafara katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakayeondoka nje ya mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo unatusaidia Bwana, tunatimiza miaka uliyoikusudia katika jina lako takatifu. Juu ya maisha ya kiroho na wasaidia watoto wako. Kuna namna unatuwezesha, kuna namna utatuvusha, kuna namna utatushindia. Tuseme nini juu ya yote Bwana? Huenda tulijaribu kwa viwango vikubwa kwa mwaka 2022 na kuna namna hatukuweza, lakini Bwana unatukumbusha jambo kwenye kitabu cha Luka 5 mstari wa 5. Simoni analalamika, anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Huenda watu wamehangaika na biashara usiku kucha, huenda watu wamehangaika na kazi mbalimbali mwaka uliopita, huenda watu walipambana watoboe na kufanikiwa mwaka uliopita, lakini haikuwezekana. Haikuwezekana kama Simoni alivyozungumza, lakini akasema kwa neno lako tutazishusha nyavu. Kwa neno lako Jehova tunakwenda kuanza tena biashara. Kwa neno lako Jehova unakwenda kutusaidia kwenye masomo, wanaotaka kusoma Bwana, kwa jina la Yesu. Kwa neno lako Bwana unakwenda kuinua matajiri. Kwa neno lako Bwana unakwenda kuachilia upendo kwenye ndoa. Kwa neno lako Bwana tunakwenda kuanza tena. Kwa neno lako Jehova unakwenda kutuwezesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ikawe heri kwa watoto wako ninatamka, na ikawe heri kwenye mafanikio yao, na wakakuone day by day, wakakuone kila itwapo leo Bwana, ukiwavusha na kuwasaidia Bwana, maana kwa mkono wako tutaendelea mbele, maana kwa mkono wako tutashinda, maana kwa mkono wako kuna ujasiri, maana kwa mkono wako kuna kibali, katika jina lipitalo majina yote. Asante Bwana Yesu kwa sababu hii. Tunakushukuru kwa ajili ya mwaka mpya. Utatuongoza Bwana kuanzia Januari tutauona mkono wako, Februari tutaona mkono wako, March tutaona mkono wako, April tutaona mkono wako, May tutaona mkono wako, June tutaona mkono wako, Julai tutaona mkono wako, August tutaona mkono wako, Septemba tutaona mkono wako, Oktoba tutaona mkono wako, Novemba tutaona mkono wako na Disemba tutaona mkono wako. Hakuna namna utatuacha Bwana. Hakuna namna utakaa mbali na sisi. Hakuna namna utatutenga Bwana. Hakuna namna Bwana unaweza ukatuacha. Jehova, utaonyesha upendo wako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako. Amen.
Mwombe Mungu atakusaidia.
Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Uliyeshiriki maombi haya, cha kwanza unatakiwa uamini ni kwamba Mungu anakwenda kutenda. Mungu sio dhalimu. Aliyeturuhusu tuombe, anasema ombeni nanyi mtapewa. Aliyeturuhusu tuombe ana uhakika wa kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Lipo angalizo ambalo tumepewa na ni lazima sana tulizingatie, kwa sababu ni mwaka wa wengi sana wanafanikiwa. Kuna matajiri wanakwenda kuinuka ndani ya familia yako, na huenda ni wewe. Kuna watu wanakwenda kubarikiwa kwenye biashara. Kuna watu wanakwenda kupata kazi nzuri sana. Yaani kuna watu kifedha wanakwenda kuinuliwa. Uchumi unakwenda kuimarika. Utakuwa bora sana, utashangaa. Uliokuwa unashindwa kuyahudumia unakwenda kuweza katika jina la Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu kuna maelekezo tumepewa hapa. Kumbukumbu 8:11 mpaka 20, ukipata muda utasoma hapo. Lakini kuna maelekezo ambayo Mungu ameyaachilia kwetu. Sikiliza vizuri. Biblia inasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo hii. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa nini? Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana ikitokea ukamsahau Bwana Mungu wako, zipo laana zinaendelea chini. Lakini ukimkumbuka Mungu, neno lake linasema, ukiamini ya kwamba ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri ambao unakwenda kuupata kwa jina la Yesu, anasema atalifanya imara agano lake, atalifanya imara, atazidi kukuweka katika misingi imara, atazidi kukuimarisha katika mafanikio yako, atazidi kukufanya bora na jina lako litakuwa na kuongezeka. Na ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Heri ya mwaka mpya na mafanikio mema na mengi ndani yake. Tuendelee kujifunza madhabahuni, tuendelee kumtafuta Mungu na tutauona mkono wa Mungu. Shalom.